Angu zangu kuna mchongo nataka niwape, tukiubutua huo maskini bye bye.
Ah, ina maana tukiubutua huo sisi njaa njaa tena umaskini hakuna.
Wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe anko, mchongo gani unataka kutupa ambao tukiubutua umaskini uwe bye bye? Usije kuwa unatuzugazuga hapa.
Sishachoka kukaa njaa kila siku. Kila siku unalia anko, nataka kula, nataka kula, nataka hichi. Hela yenyewe hamna, mzunguko wa hela umekuwa mgumu sasa hivi.
Tatizo wenyewe madili yenu ya kitoto, ndio maana mnaona maisha magumu.
Unajua vitu vingine vya ajabu. Sasa wewe mtoto mdogo unaongea hivyo, unajua nini kuhusiana na maisha wewe? Mtu mwenyewe kula kulala unatutegemea sisi, afu unatuambia madili yetu ya kitoto. Wewe vipi babu?
Hapa hatugombani, hapa tunaelimishana kama familia. Alafu kitu kingine ninachotaka nikwambie, usimdharau mtoto. Maisha ya sasa hivi hayanaga level. You never know, labda kweli kama kuna mchongo anaujua unapitia kwake, unadharau vipi sasa? Eti anko, atuambie nini, una mchongo gani sokoni? Labda huwezi kujua ukatuokoa. Tukifanikiwa sisi sawa sawa umefanikiwa wewe anko wetu. Mimi siwezi kuona anko wetu unateseka kati mimi nina mawe. Sio, ushanielewa? Nikiwa na mpunga lazima wewe uishi vizuri. Atuambie mchongo gani sasa?
Anko, mshawahi kusikia habari yoyote kuhusiana na Zimbabwe?
Habari yoyote hatujai kusikia kuhusiana na Zimbabwe. Labda utuambie wewe. Lakini siku ile tunajua kuna msanii yule anamuita Jah Prayzah.
Ah, yule aliimba na Diamond. Ah, njani kuza moyo konge njani.
Jana sababu konge njani samba
Nene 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 kuza moyo konge njani.
hatari. Vitu kama hivyo, vitu vya studio.
Ah, sasa vitu hivyo unauliza hapa kuna library, kuna 1 terabyte haina kazi mjomba.
Sasa yule umeona kaimba nyimbo na Diamond afu yeye mwenyewe, yani Diamond kamshirikisha naye akamshirikisha.
Naye kaja karudisha watu walivyokuwa wajeuri.
Labda utuambie habari zingine, lakini hizo zote ziko hapa.
Hizo Zimbabwe hiyo ujue. Hiyo tunaizungumzia Zimbabwe ujue.
Ziko hapa. Je, unataka kufahamu habari za South Africa?
South Africa piga chini, sasa hivi mchongo Zimbabwe pana trend tu namna hii.
Anko usiniambie. Huko Zimbabwe kuna mchongo gani? Mbona unanitisha? Maana kufanya hivyo unajua kuna maana kubwa hivi. Hivi ina maana fire.
Mimi nishaanza kutamani ndugu yangu, wewe anko. Kama kuna mchongo yani mimi hata sijiulize mara mbili, mimi nina gamba ni limekaa lina hata muhuri hata huu.
Yaani akisema gamba anamaanisha pasipoti.
Yani wazee wa daba ni kule wenyewe wanaelewa wanaita mkebe. Sasa kama linakuja dili la Zimbabwe mdogo wangu, tunaondoka.
Mimi kusema kweli, mimi hilo dili likija siulizi. Wala sitaki kujua la nini, mimi naingia. Kwa hali ilivyokuwa ngumu hapa.
Kaka unaongea kidogo kidogo, weka loud speaker. Zimbabwe sijai kukanyaga, lijadili mimi nibakie. Wewe unaumwa nini? Ah, anko tuambie huko Zimbabwe kuna nini?
Msio na papara sasa. Ngoja mimi niende nikaseti michongo.
Michongo gani sasa? Si bora tuambie, mbona unaongea kimafumbo anko?
Tena usitufiche, maana sisi tuko tayari hata sasa hivi yani.
Bwana subiri nikaseti michongo.
Oya.
Kameenda.
Unaweza kukuta michongo kweli. Mimi mwangu Tanzania mimi naondoka.
Mimi blaza, mimi kuanzia leo natembea na pasipoti kwenye begi. Hayo yamekuwa mguu ndani mguu nje, ni chapati samaki.
Anko fanya kweli anko. Sisi tuko tayari muda wote kung'atuka hapa.
Kuzaliwa maskini sio makosa, ila kufa maskini ndio makosa.
We mchongo hadharani unauleta, tunaanzaje kufeli sasa?
Oh, I don't fail boni ya hii afu nife hapa hapa.
Brother, ukizingua wewe mimi napita nao kama ulivyo yani.
Nakubali, nakubali.
Samahani dada kwa kukalia mbele.
Hamna shida mdogo wangu, nakusikiliza.
Dada, unaweza kuwa daktari feki kwa muda?
Ndiyo naweza, maswala hayo naweza vizuri sana, ila maswala ya kufeki hayo lazima malipo kwanza ndo naingie kazini. Maana mnaweza mkakaa huko mkaja kunigeuka na mimi nishaigiza ufeki huku. Kwa hiyo lazima kwanza mnipe changu naingia kazini. Na nipo tayari hata sasa hivi, nipo tayari kufanya hiyo kazi.
Acha tamaa mapema yote hii hata hujaanza kazi.
Sio tamaa, hizo kazi ni za hatari. Muda wote naweza nikakamatwa nikahatarisha maisha yangu. Kwa hiyo hapo cha msingi nipeni changu kabisa ili niweze kufanya kazi yenu. Maana hizo kazi zenyewe muda wote naweza nikabebwa. Alafu mwisho wa siku mimi ndo nitakosa kila kitu. Kwa hiyo tafadhali, kama vipi siwezi kufanya hiyo kazi bila hela.
Kwenda zako huko unajikuta daktari kweli, kumbe mchongo.
Ha! Hebu kwenda mwana kwenda huko.
Yeah, I've been trying to find it, but I couldn't find it. Do you mind me send me the link?
Dada, si unachokiongea Kiingereza hiko?
Sorry, hold on.
Nataka nikupe mchongo wewe daktari feki, utapiga hela nyingi sana.
Mchongo gani unataka kunipa? Aha, nakusikiliza.
Nataka tukate watu video gumba tupeleke Zimbabwe.
Ha? Mbona kama mchongo huo? Sawa, mimi niko tayari.
Vipi tena, mbona kama unaonekana hapa kuna kitu cha maana anko? Ndio ule mchongo nini hapa?
Tufahamishe huyu nani?
Huyu ndo mtu niliwaambia mchana kuhusiana na Zimbabwe.
Yes, ndo mimi. My name is Dr. Jenny.
And I'm from Zimbabwe and I'm here to cut your toes.
Yeah, yes.
Yes sir.
Yes sir. So sir, unanipotosha. Yule madam.
Yes madam.
Yes madam.
Kuhusiana na hiyo issue sisi tuko tayari. My name is Pwagu.
My name is Paguzi.
Tuko tayari kwa kazi yoyote. Kama ulivyosema tukati nini sisi.
Tukate boda.
Sawa, tuko tayari.
Yaani sisi tuko tayari kwa sababu hapa tulipo kuanzia kesho yani nitaanza kutembea na passport.
Yeah.
Ina maana ni kwamba niko tayari muda wowote yani.
Hapa hali mbaya, yani hapa hali ngumu. Kwa hiyo kazi yoyote ikitokea, zege, sijui kokoto, simenti, fresh.
Garden. Yani ikitokea sisi tuko tayari, hatujiulizi mara mbili.
Kama hapo maneno aliyosema sijui Zimbabwe kati nini nini, sisi tuko tayari hata hiyo, kwa sababu inaonekana ina hela ndefu sana.
Alafu hatujai hata kwenda nje, yani nje kupanda international.
Kwa jinsi anko wetu alivyotuambia hiyo Zimbabwe, kwa sababu amesema imetrend vibaya.
Na anatuamini ndio maana tugea hili dili, anatuamini.
Yes, biashara ina hela nyingi kama anko wenu alivyosema. Nikiuza hivi vidole gumba vyenu huko, basi mtakuwa na hela nyingi sana na hamtaumia kabisa kama watu wengine wanavyofikiria.
Unasemaje? Sijakusikia vizuri. Yaani unasema twende tukauze vidole gumba vipi vyetu au? Au mimi sijamsikia vizuri?
Ni kidole gumba hiki, kidole gumba ndio issue inatupeleka Zimbabwe au ni mchongo wa kusafiri kwenda kutafuta kazi?
Labda huwezi kujua, labda kuna product yote inaitwa vidole gumba. Unajua sasa hivi kuna bidhaa watu wanajitolea sana kuita majina ya vitu.
Oh, naijua hiyo, usijitoe akili. Kidole gumba gani mama?
Anko, ngoja kwanza. Dada, samahani. Mimi na wewe hatujuani wala hatukufahamu.
Ngoja tuongee na agent wetu.
Ngoja tuongee na agent wetu. Yaani hapa anazungumzia biashara gani? Biashara ipi? Saa nyingine unaweza kukuta tunapiga fuko la mzungu teke, kumbe kuna biashara nono. Saa nyingine tukasema oh, kidole gumba, kumbe hatujaelewa vizuri. Ngoja kwanza tuulize.
Ni elimu tu, ni elimu tunapishana.
Maana kunaweza kukawa kuna jambo baya na jambo zuri. Hebu kwanza tuulize. Eti anko, tuambie vipi?
Yaani issue biashara gani iliyokuwa inahusika sisi na kule? Ni Zimbabwe kutafuta kazi kwenye bustani, KFC kule au nini?
Ama nini?
KFC kufuata nini? Kuuza vidole gumba, si mnataka utajini.
Anko, hivyo una akili kweli wewe? Mimi nikajua unazungumzia biashara gani au unataka ututoe sisi kimaisha, kumbe tukauze vidole gumba tena Zimbabwe. Wewe, masiara na sisi hatutaki. Masiara na michongo yako ya haramu hatutaki.
Wewe unaweza kuuza kidole gumba? Unaweza kuuza kidole gumba? Unachukulia poa. Hivi unajua mtu akitolewa kidole gumba anaitwa nani? Vitu vingine fikiria, hata kama nina njaa siwezi kufika staili hiyo.
Umaskini huo umaskini wa aina gani? Wewe Asumani unatuvunjia heshima. Kwa nini usiuze cha kwako kama kweli una shida na hela?
Sikiliza, mimi nimepata mchongo. Balozi wake si yuko pale? Yes, ana vidole gumba viwili. Tunakata kimoja na kingine afu tunaenda kuuza. Tutakuwa tumetoboa, unasemaje hapo?
Kwa sababu wewe bado mdogo, kitauta chengine. Kwa sababu mtoto akiota meno si jino jingine linakuja.
Unajua sisi yeah, yes.
Kwa maana na wewe kwa sababu ni mtoto ukikatwa kidole gumba chengine kinakuja.
Yes, miaka midogo sana hiyo. Of course ukifika hata miaka 20 vinakuwa vishaota. Unasemaje?
We, naijua hiyo, wasema vidole vinakuwa nani? Sitaki.
He, mimi nawaletea fursa, nyie mnagombana. Nini shida?
Ina maana wewe hujui shida. Hapo hujaiona shida kabisa? Anko, inataka kuniambia huyu shida haijui hapo? Wewe unaweza ukatoa kidole gumba, si utakuwa unatembea kama kuku unadunda dunda hivi.
Mimi kwanza nizungumze kitu kimoja. Sasa hivi wewe usikuwa unataka kidole gumba, usikate cha anko, usikate chetu. Tukate cha kwako tukauze, afu hela tugawane.
Au hata tusigawane. Sisi tunatupa tu cha udalali tu.
Si macho kuona.
Unaonaje hiyo?
Nchi yetu haina vurugu, ni nchi ya amani.
Eti au anko unasemaje kuhusiana? Sisi sasa tushakuwa maagent.
Hakuna matata.
Wewe hapo sasa ndio ukae mtukati. Unasemaje tutakiuza kidole gumba chake bei gani?
Huyu kidole chake cha kike tufanye dola 5,000 tu.
Dola 5,000 uongo. Huyu mtoto wa kike. Watoto wa kike kwenye dunia yetu sasa hivi kuna thamani. Nchi yetu inaongozwa na mwanamke. Duniani wanawake ladies first. Ina maana tufanye dola 10,000 au dola 15,000 au unasemaje?
Kweli wanawake wanapewa kipaumbele, ladies first. Si unanielewa? Particular, pongulo, si nini na nini, wote ni hawa.
Brother, Kiingereza una.
Kiingereza sina eh. Turudi kwenye hela.
Kiingereza una. Sikiliza, yani mimi ninachomaanisha, tulia ndugu yangu, Kiingereza una, usiforce.
Umesikia? Okay, mimi mtanipa ni hesabu hela.
Okay, sawa. Nisikilize mdogo wangu. Huu unajua mtoto wa kike. Alafu sasa hivi ni business. Tukae chini tupange biashara vizuri, tuone faida yetu, profit hii, capital hii, loss hii. Tukipiga hela tumetoboa. Unajua kuna vitu vingine brain. Tutumie tu akili. Mchongo huyo hapa.
Au tumsikilize yeye mwenyewe anasemaje?
Bwana vipi? Unaona hiyo biashara wewe mwenyewe unaionaje?
Ah, cha juu utapata, yani wewe utapata faida na sisi tutapata hasara, yani tutagawana.
Na kwa kukuahidi wewe tutakupa cheo kizuri tu. Labda pale unaweza kawa CEO, wanasema CEO eti kigoja nijaribu kuongeza. Executive
Officer,
officer, vitu hivyo ngoja tuache wenyewe maana na mimi mwenyewe Kiingereza sina. Unasemaje hapo?
We komeni, nikate vidole gumba vyangu nitatembelea nini?
Utatembelea gari kipindi hiko ushanunua migari yako na hela mjini hapa, nani anakusumbua? Kidole gumba una secret ndani ya kiatu, nani anayejua?
Alafu vitu vingine vidogo tu mpaka unaogopa. Kidole gumba tu tudogo tu.
Yaani tudogo hivi.
Ka na huku ka ta bilionea. Vitu vingine
Usitaki kufanya ma agent tukaonekana loko, kumbe tunaweza kufanya vitu ki international.
wewe ndo mchawi wetu. Ukisema deal done, wote tumetusua.
Yaani si umaskini bye bye. Kwa nini tunateseka?
Anko, ngoja kwanza anko. Hujachoka kula chai ya rangi asubuhi? Ongea basi na mwenzio akunjue kidogo tutusue.
Akunjue.
Au unasemaje?
Lazima pia tukubaliane. Unajua utajiri unakuja kwa njia ya web like a Spider-Man.
Yes. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa, tuache nyinyi wenyewe mjadili mradi mkunjue tutusue. Mimi naona hapa future yetu wote mabilionea akikunjua tu.
Yeah.
Kunjua basi tutajirike, hoja choka maisha mabovu.
Acha ujinga wewe, unasahau kwamba tulikuwa tunawagizia.
Ona sasa, si nimesahau bwana.